Naam, ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni kukaribishe mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu tuweze kuangazia na kuweza kuangalia mitazamo tofauti tofauti kwa mashabiki kutoka pande zote mbili, yani Simba Sports Club na Young Africans. Zungumziaje? Na hapa tulipo ni katika ukumbi wa Madame Stadium ambapo watu wengi wamekuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kutazama michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanyika. Twende tukazungumza na mashabiki pande zote mbili, Young Africans na kini na Simba Sport Club, wao wana mtazamo upi? Twende tukazungumze nao. Kama nilivyokujuza mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hapa niko na mashabiki wa timu ya Simba Sport Club. Tunaenda kuangalia wao mtazamo wao ni upi kuhusiana na mchezo huu ambao tunaungoja dakika hizi chache zilizobaki kwenda kuangalia mshindi atakuwa ni nani.
Safi kabisa.
Kwema, unaitwa nani?
Kwema kabisa. Naitwa Cosmas Bartolomeo.
Ushindi upo?
Ushindi upo.
Eh?
Ushindi upo hakika.
Okay, sawa. Mtazamo wako ni upi kuelekea mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao unawakutanisha watani wa jadi?
Mimi naona mechi itakuwa ngumu na pia itakuwa ni nzuri kwa sababu timu zote naona zimesajili vizuri. Lakini naamini sisi Simba leo lazima tuwapige hao Yanga.
Ni nani asipokuwepo uwanjani unakuwa hujatulia?
Kwa upande wa Simba?
Upande wa Simba. Naona hapo umetinga uzi wa Simba.
Mimi naona labda Inonga yupo, lakini kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa ili wacheze, naona pale wamemweka Kennedy Wilson Juma, hamna shida kabisa.
Okay, sawa. Huo ni mtazamo wake. Basi kama kawaida bado niko nazungumza na mashabiki wa timu ya klabu ya Simba Sport Club kuelekea mchezo huu. Sasa vipi?
Safi kabisa.
Kwema. Vipi, mtazamo wako ni upi kuelekea mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao unaenda kuwakutanisha watani wa jadi Simba Sport Club lakini na Young Africans?
Utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, mchezo wenye maana kila timu imesajili kwa upande wake wachezaji wazuri. Tumeona hata kwenye mechi za Simba Day, Yanga Day tumeweza kuona ushindani mzuri. Ukija kuangalia hata kwenye mechi za mwanzo za Ngao ya Jamii nusu finali ya kwanza tuliweza kuona michezo mizuri kwa kila upande. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, mchezo wa ushindani utakaoona leo. Vikosi vyote viwili vimesajiliwa safi kabisa. Tuna kikubwa sana. Timu Simba no doubt kosa Chama itakuwa basi. Ila kwa Yanga wamekamilika, japokuwa na wenyewe juzi tuliona wamekuwa mpaka Aziz Ki kuingia ndio kuja kuwajenga. Ila ndio kawaida. Kosa Chama katikati kweli sasa.
Kikosekana Chama pale katikati, mchezo unakuwa umepwaya. Sasa hapa nipo na mama, yeye ni mshabiki wa klabu ya Simba. Naona unatabasamu.
Tabasamu kama lote.
Heshima yako mama.
Marahaba.
Okay, kuelekea mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao tunausubiri dakika chache hizi zilizobaki, unadhani maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huu?
Maoni yangu, naomba wachezaji wawe na nguvu, wajitume, waende na mwendo ambao wamefundishwa kwenye uwanja na kocha. Basi tutafaulu tukifanya hivyo tulivyoelekezwa na kocha.
Mtashinda?
Uhakika.
Kwa sababu tumezoea kuangalia
Uhakika. Uhakika.
unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Haya, shukrani sana mama.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, bado tunazungumza na mashabiki wa timu hizi mbili ambazo zimekutana jijini huko Tanga kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Na hapa tulipo ni Madame Stadium ambapo watu wengi hukutana kwa ajili ya kuweza kuangalia michezo mbalimbali. Naitwa Fred Kimbaruku na hii ni MAURUS TV. Naam, bado tunazungumza na mashabiki na hapa niko na vijana ni mashabiki wa timu ya klabu ya Young Africans. Wao wataenda kuzungumzia mtazamo wao ni upi kuelekea mchezo huu.
Safi.
Vipi mtazamo wako kuelekea mechi ya watani wa jadi?
Kwa mechi hii mimi najua kwa timu yangu kwa mfumo unaochezwa na kwa hakika leo ushindi upo.
Nani anashinda leo?
Anashinda Young Africans.
Magoli mangapi?
Na magoli matatu.
Nadhani ni mchezaji yupi ambaye ataleta magoli?
Hapo kutegemea ni Aziz Ki.
Na nani?
Hapo
Kwa nini Aziz Ki?
Kwa sababu yule si ndo yeye yani anaonekana kama ni mchezaji yule ambaye ndo anaweza akaweka akaipa timu nguvu.
Ikitokea amewekwa benchi
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili, asipoingia?
Ndio hivyo inakuwa basi.
Haya, sawa bwana. Vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mchezo wa leo vipi? Nani anashinda?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki?
Hakuna mwingine tena.
Kutokuwepo Aziz Ki, labda ni mchezaji yupi tena ambaye wewe unamtazama hivi?
Mwingine atajileta tu, hakuna mwingine.
Haya, sema mwingine atajileta tu. Shukrani sana.
Muulize Muulize anamfahamu
Vipi kijana? Unaitwa nani? Vipi mchezo wa leo?
Safi, mchezo wa leo naona nzuri, naona leo tutawapiga magoli mengi.
Magoli mangapi?
Kama manne hivi.
Kutoka kwa nani?
Saido.
Na nani?
Mayele mwingine.
Mayele. Wewe ni mshabiki wa timu gani? Simba. Okay. Sasa mbona kama umetinga?
Kwanza naenda kuvaa nyingine jezi ya Simba.
Aha. Haya. Shukrani sana mtazamaji. Basi hayo ni maoni na mitazamo tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki wa timu hizo mbili. Basi twende tukatizame, kisha tutarejea.